Khutba ambayo tutazungumza insha Allah miongoni mwa sababu za umma huu kuwa dhaifu. Zipo sababu nyingi ulama wamezungumza ambazo zinaonyesha umma huu kuwa katika udhaifu. Na kwa nini khutba hii? Nahnu fi zamani alfitani almudlahimma, sisi tunaishi katika zama za fitna. Lazima ujue hivyo, uwe makini sana. Zama tulizonazo ni za fitna, sio zama zilizonyooka. Baada hurub alalamiya thani, baada ya vita ya pili ya dunia ilivyomalizika, baada ya vita ya pili ya dunia watu walikaa bunge kusema tumeumaliza ukomunisti, lakini wakaambiwa kaeni makini, kuna kitabu hiki. Ni nini? Al-Quran. Hiki kitabu kitatusumbua, kwa hiyo tutafute muda tujadili. Katika waliojadiliana nayo ni kitabu hiki. Moja katika rai ni hiki kitabu kichomwe moto, zikusanywe dunia nzima na zichomwe moto. Wengine wakasema hapana, hawa wamehifadhi hiki kitabu, hii kazi bure, tuwafanye hawa wenye kitabu hiki wasikithamini kitabu chao, wasikipe hadhi kitabu chao, hapo tutakuwa tumefanikiwa. Lakini tukasema tukusanye tuchome, hakuna lolote ambalo tutakalokuwa tumefanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, min asbab adhaf hadhihi al-umma, miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea umma huu kuwa dhaifu, al-i'rad bi kitabillah, kukipuuza kitabu cha Allah. La yataallamuhu wala yaamalu bihi, mtu hakisomi wala hakifanyii kazi, hana muda na Qur'an, hajishughulishi na Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. يقول ابن عباس رضي الله عنه ورحمه الله تعالى: تكفل الله عز وجل لمن قرأ القرآن وعمل بما فيه ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman a'rada an dhikri, na yeyote ambaye atakayepuuza utajo wangu. Adhikri bimaana alkitabu, ikhwata alkiram, Adhikri maana yake ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yeyote atakayedharau kitabu changu, maneno yangu, utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, adhabu ambayo Allah atampa ni maisha ya dhiki, ataishi maisha ya dhiki. Dayana kitabu Allah azza wa jalla, tumepoteza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tumekiweka pembeni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hafiz rahimahullah ta'ala fi tafsir hadhihi al-aya: waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Al-Hafidh Ibn Kathir wakati anatafsiri aya hii akasema, mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamtia dhiki katika moyo wake. Wa in tanaama madhahiruhu wa akala bima shaa wa shariba bima shaa wa labisa bima shaa wa nama haythu shaa, mtu huyu Allah atampa maisha ya dhiki, hata kama atakula anachotaka, atavaa anachotaka, atakunywa anachotaka, atalala katika nyumba Anaipenda, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka dhiki ndani ya moyo wake, ataweka udhaifu. Ndio udhaifu huu tulionao kwa sababu ya kupuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman yansuru kitab Allah azza wa jalla, nani atakayenusuru kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hatutaki kukisoma, wala watoto wetu hatuna umuhimu wa kuwasomesha kitabu hiki? Faman yansuru hadha alkitab, nani atakayenusuru hiki kitabu? Fa innahu la dhikrun laka wa liqaumik lasawfa tusalun. Allah anamwambia Mtume, hicho kitabu unachokiona ni utajo wako wewe na watu wako wewe, na mtakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa tujibu amama Allah azza wa jalla bihadha alkitab, utajibu nini mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa hiki kitabu hiki? Jipime mwenyewe na hiki kitabu mkoje, ipime familia yako na kitabu hiki mkoje. Hatuthamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametutia udhaifu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Allah anasema tutamfufua siku ya Kiyama aliyekuwa ni kipofu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama aliyekuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, yuwasema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lima hashartani a'ma, Allah kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi nilikuwa ninaona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa, hivyo ndivyo aya zetu zilikufikia ukazisahau, ukawa hauna mpango nazo, ukawa hauna time nazo. Wewe unajishughulisha na mambo yako tu, hauna mpango na Qur'ani. Qur'ani huna muda nayo, huisomi wala huisikilizi. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo unasahaulika. Ukhwata alkiram, انظروا هذا الأسلوب تعجبي. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo unasahaulika, huna lako. Bayana alquran, Qurani tumeitupa, Qurani hatuithamini, Qurani hatuisomi, Qurani hatuizingatii. Watoto wetu hawasomi Qur'an, wake zetu hawasomi Qur'an. Kisha tunataka tupate izza, kisha tunataka tupate nguvu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqul kunna azilla fa'azzana Allah bilislam, sisi tulikuwa madhalili mno, azilla, hatuna thamani, hatuthaminiwi. Fa'azzana Allah bilislam, Allah ametupa nguvu sisi kwa Uislamu. Tuliposhika kitabu tukakisoma, tukakifanyia kazi, tukafuata maelekezo yake, Allah subhanahu wa ta'ala akatufanya sisi ni wenye nguvu. Lakini leo Qur'ani tumeisahau. Sasa tunapata tabu kwamba mashoga wametoa masahafu, sasa wana malengo, watatumaliza. Utamalizwa wao sio kuwa na mpango na Qur'ani, utamalizwa kama hauna mpango na Qur'ani, utakwisha wewe na familia yako. Ibn Abbas yasema takaffala Allahu azza wa jalla liman qara al-Qur'ana wa amila bima fihi. Yasema Allah amedhamini kwa yeyote atakayesoma Qur'an, kwa yeyote atakayesoma Qur'ani na akaifanyia kazi. Qara al-Qur'ana qira'atan wa tadabburan wa amila bima fihi, akaisoma Qur'ani msomo na kuzingatia na akafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'an, alla yadhilla wala yashqa, Kupotea katika maisha ya dunia. Hata kama watu watatengeneza mbinu zao wanazojua, fala yadhilla wala yashqa, fala yadhilla fi dunya wala yashqa fi al-akhirah. Hawezi kupotea katika maisha ya dunia. Atapotea vipi ana nuru? Atapotea vipi ana Qur'ani? Wala yashqa, wala hawezi kuwa muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafikia kipindi akaambiwa elekea ndani ya moto wa Jahannam. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad fi sabili sallata Allahu alaykum dhulla la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum, hatta tarji'u ila al-kitab. Idha tabayatum bil'ina, utakapoona watu wanaanza kufanya biashara za udanganyifu na uongo, wa akhadhtum adhnab al-baqari, na mkajishughulisha na mifugo yenu, hakuna lolote ambalo mtakaloambiwa, mko bize na mifugo. Waraditum bizar'i, mkaridhia kulima. Kila mtu asubuhi jembe anaenda shambani, usimueleze Qur'ani wala lolote. Huyu anaelekea dukani, usimueleze Qur'ani wala lolote. Kila mmoja anakimbia katika kutafuta thamani ya dunia. Wataraktum jihadan fi sabili, mkaacha kuitetea dini yangu, mkaacha kuitetea Qur'an, hamna muda wa kuisoma Qur'an wala kuifanyia kazi. Sallata Allahu alaykum dhulla, Allah atakusalitishiani udhalili, mtadhalilika katika maisha ya dunia. Hata tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye Qur'an, mpaka mrudi kwenye dini, mpaka msalende katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo mtapata izza. Sallata alaykum dhulla, sallata Allahu alaykum dhulla, Allah atakusalitishieni udhalili. Ndio huu udhalili tulionao leo sisi. Mahodari wa kujadili mipira, mahodari wa kujadili timu, ni mahodari wa kujadili vikosi. Usiwaambie kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La yajtami'ani, qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, la yajtami'ani ithnani fi qalbi al-mu'min hubbu al-Qur'an wa hubbu al-aghani. Mambo mawili hayakusanyiki katika moyo wa muumini. Hapo hapo wadai eti unaipenda Qur'ani, na hapo hapo wadai unapenda muziki. Wewe chagua moja tu. La yajtami'ani ithnani fi qalbi al-mu'min, moyo wa muumini hauwezi kuwa kinyonga. Hapa unapenda hiki, hapa unapenda hiki, ima kimoja kibaki na kingine kiondoke. Mtume sallallahu alayhi wasallama asha ma'a al-Qur'an, wakadhalika salafi rahimahumullahu ta'ala, na hivyo hivyo wana waliotangulia waliishi na Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam yawma min al-ayyam, فالحديث عند الإمام البخاري وعند إمام مسلم، حديث يمثلني الإمام البخاري يمثلني الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipenda kuisoma Qur'ani na kuisikiliza Qur'ani. Siku moja ameenda kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia iqra alayya al-Qur'an, nisomee Qur'an. Faqala radiyallahu anhu, kaifa aqra'u al-Qur'an wa qad nazala bika, na kusomeaje Qur'ani na wewe umeshushiwa Qur'ani, imeshuka kwako, sasa mimi nakusomeaje? Mtume sallama akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda nisikie Qur'ani mwingine anasoma. Mimi napenda. Mtume sallama asema napenda mwingine anaposoma Qur'ani naisikiliza Qur'ani, moyo wangu unasuzika. Faqara surata An-Nisa rahimahumullahu ta'ala, rahimahullahu ta'ala. Ibn Mas'ud akasoma suratu An-Nisa.
Mpaka alipofika aya 41, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida. Fakaifa idha jina min kulli umma bishahid wa jina bika ala haulai shahida, itakuwa vipi ya Muhammad siku ya Kiyama tutamleta kila mtume ya shahidi juu ya umma wake, na ni haki ya kila mtume awe shahidi ya umma wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajina bika ala haulai shahida, na tukulete ewe Muhammad uje ushuhudie umma wako walichokifanya. Tena akamwambia hasbuka, inatosha, hasbuka, inatosha, inatosha, inatosha. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa rahimahullahu ta'ala, falamma iltaftu ilayhi fa idha bi'aynahu tadhrifani min ad-dumu'i, nilivyomwangalia mtume nikakuta macho yake yanatoka na machozi. Umma uliotupa Qur'ani, machozi yalibubujika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba umma huu leo imefikia wakati Qur'ani haina thamani kwao, Qur'ani haina hadhi kwao, na atakayeonekana anamsomesha mtoto Qur'ani aonekana ni mtu wa ajabu. Cha kushangaza katika umma huu, ikionekana mtu amsomesha mwanaye si Qur'ani, jamii inamuona amefilisika akili. Lakini akimsomesha darasa la kwanza, sekondari, university, ana akili sana, ana akili sana. Ndio umma ulivyo, ni umma ambao ukiangalia haraka umechanganyikiwa, hauko sawa, umeharibika. Na maharibiko ni kwa sababu ya kitabu kimepuuzwa, hakina thamani. Si hao wenye kitabu hiki, acha hao wenye kufundisha hicho kitabu ndio hawana thamani kabisa. Kuna thamani kwenye dua, kwenye majanga yamekukuta, tabu zimekukuta, zimekusonga, hao waliobeba hicho kitabu utawaona wenye thamani. Leo tumekuwa busy na maisha ya dunia mpaka kukisoma hiki kitabu hatuna muda. Watu hawana muda na Qur'an, watu wana muda na mipira na mechi. Mtasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hakuna salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa atakayekutana na Allah moyo umesalimika. Sasa wewe husomi Qur'ani, wewe moyo unasalimika vipi? Wewe hausikilizi Qur'ani, wewe moyo unasalimika vipi? Wewe ni nyimbo tu, ni tamthilia kwenda mbele, ni mechi kwenda mbele, mpaka unawapigia watu simu, unawakumbusha, utazani unawakumbusha sala. Sababu ambazo zinaufanya umma huu usipige hatua, uwe upo tu, lakini ukiuangalia unakumbuka hadithi ya Mtume, kaghuthai ghuthaun kaguthai sayl, umekaa kama takataka vile ambazo zinasombwa na mafuriko, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sasa ndugu zangu katika imani, ni wajibu kila mmoja aiangalie Qur'an, kila mmoja aiangalie Qur'ani na aishi na Qur'an, uishi na Qur'an, uithamini Qur'an wewe mwenyewe na mke wako na familia yako. Fanya juhudi kutokana na kitabu hiki, kinatakiwa kihifadhiwe, kihifadhiwe kwa kusoma na kuzingatia, na kina fadhila nyingi mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qara harfan fi kitabillah, atakayesoma herufi moja ndani ya kitabu cha Allah, falahu hasan, atapata jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni sawa na 10 mfano wake. Angalia Qur'ani namna ilivyo na namna mtu hanamna hawezi kuvuna. Iqra'u al-Qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Someni Qur'an, Itakuja siku ya Kiyama kuwaombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itasema nimemnyima usingizi, ya Rabbi msamaha, nimemnyima usingizi. Huna muda na Qur'an, ukiambiwa Qur'an hutaki kusoma. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah anasema tumepiga mnada kuipigia mbingu kuzishika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifanyia kazi Qur'an, mbingu ikakataa kutokana na uzito wa Qur'an. Law anzalna hadha al-Qur'an ala jabal la ra'aytahu khashi'a, hii Qur'an ingeshushwa kupitia milima, ingenyenyekea milima, ingepasuka milima min khashyati Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mbingu ilipigiwa mnada ibebe maamrisho ya Allah, mbingu ikakataa, ikasema siwezi. Kwa nini? Kwa sababu amri za Allah ni nzito. Ardhi ikaambiwa vile vile, ikasema siwezi. Hamalaha al-insan, mwanadamu akajitutumua na wewe. Amri za Allah, sala, zaka, funga, Qur'ani na vinginevyo vyote, mwanadamu akasema mimi naweza, akaweka mgongo vizuri. Innahu kana dhaluman jahula. Hiyo unayoiona hiyo, innahu kana dhaluman jahula, ni dhulma kubwa sana kwa yule aliyekubali atabeba amana hizo, na itakuwa ni dhulma kubwa sana kwa yale ambayo alijifanya yeye mjinga ajui. Dhaluma ni dhulma, ni hasara, ni tabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubadili ufahamu wa akili zetu, tukishike kitabu sawa na matatizo yetu yahukumiwa na Qur'an. Tuangalie Qur'an imesema nini, Qur'an imekataza nini, tuache. Hiyo ndiyo salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutobabaishwa na hawa makhalisi ambao wanasema kwamba wanatengeneza ya kufyatua Qur'ani kuwagawia watu kwamba mbeleni huko tutawakamata. Hatutobabaishwa, lakini wewe usipoisoma Qur'ani lazima ubabaike, lazima uteseke, lazima upate tabu. Lakini kama mtu atashika Qur'ani na kuifanyia kazi, fala yadhillu wala yashqa. Ikhwata alkiram, nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ahli alquran. Tunamwomba Allah tujalie tuwe ni katika watu wa Qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma izz al-islam wal muslimin.